Kwa mara nyingine siku ya leo. Linah,
Yes.
hebu tuambie experience ya jukwaa kwa mara nyingine. Leo ni siku ya pili tangu umeanza kutembea na Wasafi Festival.
Okay, experience ya jukwaa ilikuwa poa. Namshukuru Mungu kwanza kwa kupata nafasi hii ya kuperform WCB. I mean nasemea Wasafi Festival. Yes. So ilikuwa poa na siku expect kitu kama hichi kwa sababu ni miaka miwili nimekaa kimya, unajua. Yeah. Kwa hiyo fresh yani kwa mashabiki wangu. Nashukuru kwa kunipokea vizuri.
Naam, Linah, nafikiri labda turudi kwenye masuala mengine kwa sababu hata juzi tuliongelea swala la show. Sasa nataka nirudi moja kwa moja kwenye swala la wewe sasa binafsi kwamba umesharudi na imani unaweza kuwa umerudi jumla. Labda tuhakikishie swala la kifamilia ambalo liko linakubana huko kwa nyuma, swala la mzazi mwenzio na nini, tunajua yaliyokuwepo. Utaniambia kama vipi kinaendelea nini, lakini naona kama kuna mtu mpya tayari. Labda hili likoje hadi sasa hivi?
Unajua nikiongelea hamna mtu mpya bwana brother. Mimi ni mfanyabiashara, mimi ni msanii, nakutana na watu wengi tofauti, nakutana na mashabiki tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila mtu ambaye anakutana na mimi ni shabiki yangu na anataka kufanya kazi, yani fresh, yani tupambane tufanye kazi, yani mzuka. Kwa hiyo ni kila kitu fresh.
Linah, nataka kuniambia kuna shabiki ambaye unaweza kukutana naye na ukakisi shabiki tu, yani love word ya kukisi kwa shabiki.
Ni mashabiki zangu, mimi nafanya kazi na mashabiki zangu wengi. Kwa hiyo ni fresh.
Linah wa sasa anaweza kukumbatia shabiki kiasi hicho hadi anamkisi? Au nipeleke taa kule, nipeleke taa ulipokuwa umekaa Linah. Mtazamaji wa Global TV, hebu angalia nyuma ya Linah, kwenye kiti cha nyuma. Mimi nakupeleka moja kwa moja ili uone kuna mtu alikuwa amekaa naye hapo. Linah, ni nani huyo ulikuwa umekaa naye muda mrefu?
Shabiki yangu brother.
Wewe shabiki wa namna gani? Shabiki ambaye ameshow love kiasi hicho.
Kitu ananikubali, yani ile fresh.
Anaitwa nani shabiki yako?
Shabiki hajajitambulisha. Hajajitambulisha, lakini shabiki yangu ni fresh.
Shabiki Fresh. Mimi naomba tumfuate Shabiki Fresh afu tumuulize jina lake. Twende wote. Oya, hebu nifuate. Linah, twende kwa Shabiki Fresh. Nataka kuongea na Shabiki Fresh. Ni shabiki mzuri.
Bwana
Subiri kwanza brother. Habari ya saizi bwana?
Nzuri, habari.
Safi. Bwana, Linah amesema wewe ni moja ya shabiki yake mzuri sana, lakini kwamba ni shabiki ambaye umemfuatilia vitu vingi, bahati mbaya hadi leo hakujui jina lake. Hebu tuambie unaitwa nini labda?
Jina langu kama shabiki wake atawatajia.
Sasa itakuwa sio vizuri. Mbona kama kuna kitu umetuficha hivi?
Ah, hapana, ila mimi kama shabiki yeye ndo itakiwa nitaje jina, kwa sababu kama amenitambua kama shabiki mkubwa lazima atakuwa nifahamu jina langu.
Brother, hakuna kingine kilicho nyuma ya pazia?
Hapana, hapana,
Mbona tumeelezwa elezwa, yani tumejaribu kumdodosa kidogo akasema kwamba bwana ndo shemeji tena.
maneno huwa yapo tu, ila hakuna kitu chochote.
Lakini tumeona muda mrefu mambo mengi yanaendelea.
Hapana, hamna kitu chochote.
Ili pozi lililokuwepo hapa shabiki apewi peke yake hivyo. Kama mashabiki wote wanapewa hivyo, basi na mimi leo niombe kwa Linah.
Ah, huwezi kumpa kila shabiki.
Kwa ni shabiki special. Asante sana. Huyo anaitwa Shabiki Special. Lakini tusaidie labda jina. Tusaidie jina tu kidogo. Hata jina la kwanza. AKA.
AKA Daddy.
Hapana. Hakuna AKA hivyo. Hebu tusaidie bwana, tuambie tu kwa haraka.
AKA ni Daddy.
Jina lako unaitwa
Daddy.
nani?
Daddy.
Nadi.
Daddy, Daddy, Daddy.
Daddy.
Yeah.
Vizuri. Kwa hiyo Linah anatumia tu daddy.
Yeah.
Wewe ndo daddy wa Linah.
AKA yangu kwa kila mtu.
Sio kwa Linah peke yake.
Sio kwa Linah peke yake.
Mtoto wake anakuhitaji.
Sina, mimi ni shabiki, kwa hiyo sina ukaribu na mtoto wake. Sijawahi kuonana naye.
Lakini tulivyodokezwa pia kunaonekana kama kuna kitu.
Hapana, hamna kitu chochote.
Mna muda mrefu sana tumesikia.
Hayo ni maneno tu ya watu.
Okay. Basi vizuri. Naam, mimi naitwa Musa Mateja na tuko backstage ya Wasafi Festival hapa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Endelea kutufuatilia Global TV, tuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha tu tunakuletea vile vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine ulihitaji sana kuvijua.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache.
Tulipofika mjini, nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.